Ni kipindi cha mwaka mmoja tangu mbunge wa zamani wa Kigumo Jamleck Kamau kuanza mradi wa kuwapa wakazi wa eneo hilo matibabu bila malipo katika hospitali tofauti za kaunti hiyo, na ameeleza jinsi wakazi wa eneo hili wanatatizika wakitafuta matibabu kufuatia hali gumu ya maisha.
Nikiona watu wengi namna hii ni kumaanisha kwamba kuna shida katikati ya watu wetu kuhusu mambo ya health issues. Na pengine ukiangalia mahospitali yetu kuna watu wanaenda, nimesikia wengine hapa wakisema wameenda hospitali, wanapimwa macho, wanaambiwa wanunue miwani, wanasema hawana pesa ya kununua miwani. Hiyo inaweza kuwa sababu moja. Sababu zingine pengine wanaenda mahospitali, wanaambiwa wanatibiwa lakini hakuna dawa, wanaambiwa kanunue dawa huko nje. Sababu ingine pengine hao watu wakienda mahospitali pengine wao wenyewe ile shida wako nazo, hiyo hospitali pengine haina hiyo matibabu ya aina hiyo. Na tukitoka hapa tunaenda huko Gatanga, tuanze kuteremka tuende Kigumo, tuende Maragua, tuende Kandara, tuende kila pahali. Tunataka tuhakikishe kwamba kila mwezi tumekuwa na tatu ama nne, ndiye sababu watu wetu wapate hiyo matibabu sawa sawa.
Florence Wambui ambaye ni mmoja waliosaidika anaeleza jinsi wamekuwa wakitatizika wakitafuta matibabu kufuatia magonjwa ambayo yamekuwa mzigo kwao kwa muda mrefu na ukosefu wa dawa katika hospitali.
Tumeshukuru sana Mungu kwa Sauli. Tumekuja hapa kwa mashida ya arthritis. Unaona hata wamama wengi wanakuja hapa na tujiti. Sauli, sisi hapa kwetu ni kupanda na kushuka kwa milima. Sasa ukibeba nini mizigo, unaenda unainama, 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 sasa miguu inaleta shida. Sasa hapa tunakuja, lakini hata hapa madaktari wetu hapa ni wazuri. Lakini madawa kupata ni shida. Lakini saa hii tumepata madawa. Madawa tuko nazo kwa mfuko na tuko wengi sana, karibu 1,000 na tumetibiwa.
Julian Wajiru ambaye ni nesi anasimulia changamoto wanazopitia wakati wagonjwa wanatembelea hospitali hizo.
Tuna furaha kubwa leo juu ya hii camp, medical camp imeletwa. Tunaweza kuona kutibu magonjwa kama hypertension, diabetes na arthritis. Na tena tunaona other minor ailment kama respiratory tract infection, deworming, na pia tunapatiana vaccination ya COVID-19 na HPV 10 kwa wasichana wote wako na umri ya miaka 10 to 14 years. Ile mashida tunapitia sana sana hapa ni wagonjwa labda wanakuja kama ugonjwa imeenea sana. Sasa hata ukimtuma ugonjwa umeenea sana, na tena kama ugonjwa haujaenea sana unaweza tuma mgonjwa lakini hana hiyo pesa ya kwenda to the referral hospital. Sasa hiyo inatupatia changamoto.
Ni dhahiri kwamba huku uchaguzi mkuu ukizidi kukaribia, wengi wa wanasiasa pamoja na viongozi wenye heri njema wanajizatiti kuwarai wa Kenya kuchagua uongozi ambao utawafaa. Agnes Mulewa, Undugu TV.